Ehe, haya au mbele yako unaona hapo sasa hivi ni wapenzi, na moja kati ya penzi ambalo sasa hivi linazungumziwa sana mitandaoni, limedamshi kila kupita, ukiwapita huku unamuona yeye mara kamkumbatia, ukipita huku unaona kwenye gari mara kamkisi, ukiangalia kwenye screen yako sasa fanya kobize na simu, ila mahaba. Shemeji, Mambo?
Vipi? Poa.
Mzima?
Kabisa.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Sikia ni Mkenya.
Yep.
Hii ni mara yako ngapi kuja huku?
Fourth time.
Mara ya nne.
Yep.
Na mara zote huwa unakuja kwa ajili ya Duma au unakuja na michongo yako mingine?
No, this is the third time nakuja kwa ajili ya Duma.
Eh, amehamisha pisi kutoka Kenya ameileta huku.
Yeah. Pisi ndo nini? I mean braids.
No, msichana mzuri kama wewe ni kipisi.
Unajua braids.
Duma vipi mzee wangu?
Namshukuru Mungu.
Shwari?
Taratibu.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Watu wanaona kama vile unatupiga kareti hiyo hujakaa sawa, unatupiga ngumi ya mbavu tena. Da, tumekukosea wapi?
Kwa nini? Amna, kawaida tu. Ya, kawaida.
Imekuwaje lakini mbona kama ghafla hivi watu wanaona wanatuma picha picha, wanaona tu video Instagram kuhusiana na mahusiano yako haya hapa, na hujawahi kuweka mahusiano yako wazi bila shaka.
Yeah. Kwa hiyo walitaka niandike barua au nifanye matangazo kabla ya kumtambulisha. Yeah, so ipo hivyo tu, unapo feel kufanya cha kwako na Instagram yako fanya. Yeah.
Watu hawajamzoea Duma huyu, wanaona kama mbona Duma sasa hivi amechangamka sana.
Duma ni mtu aina gani? Eh?
Unaona tu Duma mtu fulani vikulu ampiga matukio yako kimya kimya, ila sio kuweka mambo yake ya mahusiano public sana.
Oh, imefikia hatua unapofeel kufanya chochote kizuri kwa ajili ya maisha yako na furaha unafanya tu. Yeah. Maisha yenyewe mafupi haya mzee wangu. Yeah.
Kwa hiyo huyu ndio shemeji yetu wa taifa.
Huyu ni wifi wa taifa.
Wifi wa taifa. Unaoa?
Yeah, soon tu.
Masiara. Tuahidi yoyote jambo hapo sisi, maana sisi watu ambao tunakaa ukishatuambia kama tunaenda tunaandika, alafu tutahesabu baada ya siku.
Very soon tu ndo watarajie, lakini pia wale ambao wanamtukana mpenzi wangu kwenye mitandao, wanavyomtukana su lips zake mbaya, mimi usiku nikirudi kitandani nazinyonya. Wakisema oh, su makopi yake mabaya, akirudi usiku mimi nayakisi. So kila chochote anachokandia kusema kibaya kuhusu yeye, mimi ndo nazidi kukipenda. Kwa hiyo tunapopost vile wakiendelea kutukana, waendelee kutukana zaidi ili mimi niendelee kumpenda zaidi. Yeah.
Shemeji wa taifa, wifi wa taifa, ni kitu gani ambacho kimekuunganisha zaidi na Duma ambaye mpaka tumeona sasa hivi Duma sasa hivi yuko na wewe, yuko proud, mnapostiana na vitu kama hivyo?
Aha, Duma is a gentleman. Duma ni gentleman and he's just the perfect dream man, you know? He's the man of my dreams. Like I'm just contented. Niko tu, yani niko satisfied tu with him. And ndio maana hata mimi pia nimeamua like, ngoja nivuke boda. You know?
Ilikuwaje mpaka mmekutana naye?
Alikuwa Mombasa akifanya project fulani and then mimi nilikuwa bado kwenye show yetu, reality show yetu kule Kenya, and boss wangu alikuwa anamuongelesha ili aje afanye na sisi kazi, so akawa anauliza na yeye pia akasema, "Oh, kama ni kufanya kazi basi huyu ndiye atakuwa ni mpenzi wangu." So akanichagua mimi kwa kila mtu wenye tulikuwa tunafanya naye kazi, and when he came vitu zikafanyika tu, like everything just ili flow tu automatically, yeah. And then akumaliza project yake Mombasa, so he had to go back and then nikamfuata Mombasa, so hapo ndio tukaamua kuwa kwenye mahusiano. Kiswahili jamani.
Ah, kwa hiyo mlikutana kwenye kazi na wewe ni msanii wa filamu, si ndio? Watu wanaweza kawa na wasiwasi, kama wewe ni msanii wa filamu, Duma naye msanii wa filamu, tunaweka neno waigizaji. Sasa kama mnawaigizia.
No, because yeah.
Tuna zaidi ya miaka 3.
And kuna wakati tulikuwa tumeachana by the way, and the bounce back, yani hiyo kurudiana ndio imefanya tukaona, ah, now it's time to take it to the next level, especially vile alikuja kuni surprise hizo engagement, kasema I wasn't sure first kukuja kuona na Duma, 'cause now kuacha maisha yangu yote Kenya, just coming here, and kwanza mi naogopa joto sana na kuishi Nairobi and then kuja kuishi Dar es Salaam, it's really really hard. So it's something yenye I don't know if it wasn't for love, I think singekuwa nimekubali tu.
Sawa, Duma amesema hapo watu wanakutukana sana mitandaoni, sijui hivi na vile. Wewe hizi comment unazipokeaje, especially ndio umekuja za Tanzania, na kipi ambacho umekigundua kwa watu wa Tanzania kuhusiana na wewe na mahusiano yako na Duma?
Apart from even relationship yangu na Duma, tumeona kina Zari, tumeona kina, awacha niongee wa Kenya, nimeona Tanasha, nimeona Nimeona Vera, nimeona antoaje, Annalisa na Ben Paul. Unaona Watanzania wanapenda kuchamba, yani sijui wanawake wanafaa waende tu angalia wanakosea wapi ndio wanaume wao wanatufuata Kenya, kwa sababu sisi we are not the problem and we love them. Wanafaa kutu accept to, the same way wao pia wakiweza kupendwa kule. Hatuwezi kuwa tunaona wivu like, ah, mbona mnachukua wanawake wa Tanzania? Mapenzi haichagui, unaona. So they should just stop with these things, kwa sababu mi nimeangalia wenye wananichamba, nimejaribu hata kufata wengine kuangalia. Naona mtu mwenyewe sura yake mbovu, yani sielewi, hajielewi. So wakija ni mtu tu labda ana njaa zake. I think ni mtu tu ana njaa zake, sio mambo na kuona like mimi ni mbaya, kwa sababu mi najiamini sana, mi ni mzuri, and kama nisingekuwa mzuri basi Duma angenifuata Kenya, angechukua. Kuna wanawake wengi sana humu ndani, humu Tanzania wenye ni wazuri sana kunizidi, but amenifuata mimi, so they should just accept it and move on with it. Yeah.
Duma, umeendelea kudumisha ushemeji wetu kati ya Tanzania na Kenya, hongera.
Lakini mimi nimeanza muda mrefu sana mzee, miaka 3 imepita.
Basi unaendelea kuhudumisha.
Yeah. Of course nimeintroduce kwa upande wa wasanii wa filamu, hakukuwepo na mtu mwenye mahusiano nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa wasanii wa filamu mimi ndo wa kwanza nipo na baby from Kenya.
Sasa hivi kuna kauli nasema da, kwa mfano labda umepata pesa kidogo tunaweka miguu juu ya meza. Sijui umepata hasa na wao sasa washakupa eti msemo tayari.
Kwa
Wanasema eti da, mpenzi tu kidogo mshaanza kujishaua huko Insta mnapostia.
No, huyu sio mpenzi kidogo, huyu mpenzi na nusu. Huyu ni mke mtarajiwa. Yeah, seriously.
Tanzania wanaandika.
Ah, sasa tutaogopa watu wasiandike?
Mbona Watanzania wana matishio jamani?
Mbona kama Tanzania mnatisha?
Wanazengo.
Yaani kwa nini tuishi tuogope watu?
Wanatishana.
Sasa watu tuamue kuongea, watu wacha waongee tu. Yeah.
Watu wa Jamhuri ya Mitandaoni ndo washa huko bana.
Yeah, wacha waongee tu, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee.
Lakini sasa hivi watu wako busy sana na issue za kampeni. Duma naye tena anatuletea mapenzi, anasema unawachanganya kwa nini?
No, kuna kampeni kwanza mimi ni mwana CCM na napigia kampeni Chama cha Mapinduzi. Ya, lakini pia kubwa zaidi tarehe 28 ndo kumpigia Magufuli. Lakini kampeni hazizuii mimi kuwa na kuingia kwenye mahusiano yangu. Yeah.
Anasema unawachanganya, wewe busy na uchaguzi.
No, uchaguzi hata mimi mwenyewe niko busy. Lakini pia mahusiano yangu na nafasi. Ninapotoka kuchoka na uchaguzi kwenye kampeni lazima nirudi kidogo, mama anipoze, massage kidogo, unajua maji ya moto, chakula.
Choka kweli. Yeah, cha kudeka kwangu.
Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo havizuii kufanya chochote. Kampeni hazizuii kufanya mimi mahusiano. Yeah. Yeah.
Sawa, nasikia huyu mtoto hajafikishwa Mwananyamala, Mbezi Beach wala wapi. Mwanangu sasa hivi unalala naye hotelini tu mzee. Tusamee basi.
Hamna, tunaona sehemu nyingi anakaa hotelini na anakaa kwangu. Kwa hiyo lengo ni watu wasijue anapatikana wapi time gani. Umeelewa? Na hata hoteli tunabadilisha kila siku kwa sababu hatujui, sio kila mtu anapenda. So unajua eh? Kwa tunakaa kwa security ya kutosha. Hata hapo nje tuna bouncer ambao tumekuja nao.
Eish.
Yeah.
Shemeji unalindwa sasa.
Yeah.
Kipi hasa ambacho umempa kaka yetu wewe?
Mapenzi tu.
Hivyo.
Walisema nimekupa nini? Mchele.
Limbwata.
Limbwata.
Umempa limbwata la Kenya.
Sasa mimi sijui limbwata ta nini. Amependa tu, moyo tu kapenda, roho kashachagua sijui.
Kuna hapa tunakaa tunasema mtaachana tu. Ushakutana naye?
Hatuachani. Hatuachani. Labda Mungu ndiye aseme. Mungu akipenda basi, lakini wanadamu hawezi kutufanya tuachane. Yani it's not any I am so confident about myself and my relationship. And imetuchukua muda ndio tukuje tuweke our relationship publicly. That means tumeshajuana, tumeshaamua. Ndo Duma naye kukuja kutake time yake kuniengage. Wewe mwenyewe umesema hujaiona hata mpenzi wa Duma.
Ah, mimi sijaona.
So it's something that I know kwake pia imemchukua time sana kufikiria like, is this the woman I want to spend the rest of my life with? Yeah, so we are hatuachani because of wanadamu, tutaachana Mungu akipenda. Yeah.
Duma, ni utasikia uchungu kiasi gani au kauli gani itatolewa kwa mpenzi wako utasema da, hii imeniuma, imenikera, imenifika hapa. Ukishia ambaye anaongelewa sasa hivi.
Hakuna hata moja ambayo itaniuma kwa sababu hakuna neno geni ambayo sijalisikia. Hakuna comment ngeni ambayo sijaisikia. Narudia tena, comment yoyote ambayo inatoka pale, wakisema ana macho mabaya, mimi usiku na yakisi. Wakisema lipsi zake mbaya, usiku nazinyonya. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana. Mimi wala hamna neno geni ambayo nasikia. Yeah.
Kwa hiyo hii ni pisikali, mwanamke mwenye hela zake au mwanamke mwenye limbwata lake?
Mwanamke mzuri mwenye vigezo vya kuwa na Duma, wala ana pesa kiivo, ipo nomo, pesa zake ni za nomo, na mimi na pesa zangu, tunaendesha maisha na maisha yanaendelea ya furaha.
Kama ni kiki je?
Hakuna kiki wala pikipiki hapa.
Yaani Duma, shukrani sana mzee.
Shukrani sana, pamoja sana David, Mr.
Okay.
Wapi sasa Tanzania unawaga basi unataka kimya kimya waga hata kidogo.
Waambie bye.
Haya, bye.
Haya.